Helper atakuja kukutoa hapa kupeleke kiwango kingine. Atakuja kukuencourage about business. Ni mdhamini ambaye anakuja bila mambo mingi kwako. Ni mtu ambaye atakupeleka kwa kazi fulani, mtu ambaye atakutetea kwa ofisi ya rais, ni mtu ambaye atakutetea kwa ofisi ya governor, ni mtu ambaye atakusema kwa CEO fulani, ni mtu ambaye atakupatia shika 1 million utanilipa after 10 years. Destiny killer now ni mtu ambaye atachokora chokora simu yako, atafute namba hiyo mtu, aende apite mbele yako. Destiny killer ni mtu ambaye utaenda kufanya introduction na marafiki, utaenda ukae mahali tu we introduce you mtu kwa friends zako, after kuachana pale wapite nyuma yako wamuweke maneno mabaya kabisa, mwachane. Na huenda atatumia uganga, atatumia uchawi, mdomo yake tu. Kwa mtu ni bure kabisa, achana naye. Mtu hata hawezi. Kwa mtu hata ni mwizi. Kwa mtu hata hawezi fanya kazi. Ni mtu ambaye utashare biashara naye, nasikia moto unawaka sasa. Ni mtu ambaye utashare biashara naye na ataka kuweka biashara fulani na atakuvunja moyo, na within miezi 6 uona ameweka biashara hiyo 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 tu alikwambia usiweke. Ni mtu ambaye atakwambia usifanye kazi na mtu fulani, na baadaye atachunguza chunguza umpata kwa rafiki na yule mtu. Ni mtu ambaye utaintroduce mchumba wako, mpenzi wako kwake, na baadaye anatafuta njia zote aenda amkamate na akuharibie jina. Yaani ni adui wa mafanikio na ni adui ambaye hatakubali ufaulu katika hii maisha, atakuendea kinyume bila wewe kujua, na ni mtu hatari sana katika maisha.